Klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa imeshindwa kupata mshambuliaji hatari wa moja kwa moja, yani mchezaji ambaye anaweza akastiki na kukaa pale mbele yeye kama yeye aweze kufunga. Amekuwa akitokea huyu anacheza, unaweza kusema labda amerecover ama amerudi katika hali yake, lakini mwisho wa siku anapata magoli katika mechi hiyo, alafu baada ya mechi zinazofuata anapotea kabisa, anakuwa mchezaji wa hovyo mpaka kocha anaamua tu kumtoa, afu then anafanya mabadiliko mengine. Sasa katika kuendelea kurekebisha kikosi chao, manake kocha mkuu wa klabu ya soka wa Simba Didier Gomes Da Rosa alidai kwamba lazima wafanye urekebisho wa pale wachezaji pale mbele, kama sio kupunguza wachezaji basi itabidi wengine waongezwe ili uendelee kuonekana pana ushindani wa namba pale mbele kweli kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kujiunga na klabu hiyo ya soka Simba. Kwa taarifa za chini chini ni hasa mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya kule South Africa, anajulikana kwa jina la Khama Billiat. Yes, anaitwa Khama Billiat. Huyu ni mchezaji hatari kweli kweli, anafunga mno. Kwa hiyo uongozi wa Simba kwa taarifa za chini chini, lakini tumesema kwamba ama tumezipata kwamba ni mchezaji ameshasaini katika klabu ya soka Simba na ni swala la muda, tunaendelea kusubiri mambo atakapokuwa fresh, dirisha likishafunguliwa, basi atajiunga na klabu hiyo ya soka ya Msimbazi, ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mchezaji huyo ni hatari kweli kweli, ukifuatilia katika orodha ya top scorers yeye huaga akosagi, manake yuko vizuri kweli kweli. Ukiona timu imeshinda tatu basi anapita pia goli mbili. Kwa hiyo kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa alidai kwamba inahitaji mchezaji wa aina hiyo, na ikumbuke kwamba kabla ya taarifa hizi naomba nikukumbushe jambo moja. Nchi ya Tanzania ndio nchi ambayo ina advantage kuliko nchi yoyote, yani inafaidika katika masuala ya kisoka zaidi kuliko nchi yoyote ile hapa barani Afrika. Naomba nikukumbushe swala hilo afu then nikujuze zaidi yani kivipi. Ipo hivi, nchi ya soka, yani nchi ya Tanzania katika masuala ya kisoka ndio nchi pekee ambayo inaruhusiwa kuingia na mashabiki wengi kuliko nchi yoyote ile, na pia alafu ndio ina mapato mengi yanaonekana kuwa zaidi, kwa sababu mashabiki ndio wanaongeza kipato katika mechi, kwa sababu watalipa viingilio alafu then timu inaenda kupata mapato. Sasa timu nyingi ama nchi nyingi zimeonekana kuanguka sana katika masuala ya kiuchumi, hivyo wachezaji kuhama imekuwa sio shida, na kuja nchi ya Tanzania mambo yanakuwa mepesi tu, kwa sababu ndio nchi pekee mpaka hivi sasa ambayo imetoa ile lockdown kuhusu upande wa mashabiki. Timu nchi nyingine mpira unachezwa bila mashabiki na mapato yanazidi kupungua na timu zinazidi kupata hasara. Umeona, yani mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Watu wamepigwa lockdown hawafanyi kazi ambazo zinaweza kuwapatia kipato ili waweze kuzisaidia timu zao. Kwa hiyo alishaizungumza kocha mkuu wa klabu ya soka ya AS Vita Bwana Florent Ibenge, akasema kwamba wachezaji wengi hasa kutoka nchi yake yani ya Kongo na klabu yake ya soka ya AS Vita wamekuwa waking'oka ama wakiondoka katika klabu hiyo ya soka ya AS Vita ama nchi hiyo ya Kongo na kukimbilia Tanzania wachezaji wengi sana, kwa sababu nchi ya Tanzania kwa hivi sasa iko vizuri kiuchumi na pia swala la mashabiki wanaendelea kuipa hamasa sana timu. Kwa hiyo wachezaji wengi wamekuwa waking'oka. Kwa hiyo ndio maana inakuwa sio kazi rahisi kweli kweli, ama sio kazi ngumu kwa wachezaji kutoka nchi nyingine kuja Tanzania, kuja kwenye klabu yoyote ile. Unaona mchezaji wa kina Eric Kwizera huyo alitoka huko Burundi afu then akaja kujiunga na klabu ya soka ya Namungo. Kwa hiyo kwa taarifa tulizozipata ni kwamba mshamalizana na mchezaji yule Khama Billiat ambaye yeye anahisi anamaliza mkataba wake ama naona anamaliza mkataba wake msimu huu, alafu then ameshajiunga na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tuendelee kusubiri then atajiunga na klabu hiyo ya soka ya Simba. Kumbuka Simba mpaka hivi sasa wana mechi nyingi mpaka mwezi wa 7, na hasa dhumuni kubwa kwa wasajili wachezaji ni kwa ajili ya michuano ambayo inafuata. Maanake kwa hivi sasa wenyewe wanahesabu wameshamaliza, hakuna timu ambayo inaweza ikaenda ikawasumbua ama kuwazingua katika mechi zinazofuata. Kwa hiyo Simba mpaka hivi sasa wapo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kombe la shirikisho na klabu bingwa Afrika, ambapo kote wana advantage kubwa kuliko timu zingine. Kwa hiyo katika kuendelea kuboresha kikosi chake washamalizana na mchezaji huyo anayejulikana kwa jina la Khama Billiat, ambaye yeye muda wote atakuwa is red, yani red and white, atakuja kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Na mimi namaliza kusema thanks for watching.